Yes, leo nimeenda zangu feri kutafuta samaki. Niko na mshikaji wangu nimemkuta hapa, atanipitisha kwenye machimbo yao tupate samaki tukaange na tumle. Hatuna jambo lingine zaidi ya kukaanga na kula. Limeisha hilo, cheki safari yangu ya leo.
Changu Kole.
Botini
Huyu ndo prawns. Kwa hiyo unamkaanga vizuri alafu unammenya. Nitakuelekeza jinsi ya kula, ngoja tumpike kwanza.
Unaona kama yaani wakiwa wapya ndio wanawai.
Eh.
Hapa kula huyu wakiwa wapya kama hivyo unakula.
Ah, huu unakula hata kiwa mpya. Unaweza kula? Hebu nifungulie hii hapa.
Kama hujazoea.
Hamna, yuko fresh tu anakula.
Ah, uumwi tumbo.
Hamna.
Ah,
Hapo.
hivi vimbichi.
Unakula. Yaani hapo fresh. Unaona kama
Ni tamu kama ex wangu yani. Yani feeling is the same. Mimi hapa sio
Nikupe siri moja. Ndio chaka tu nikupe siri moja.
nisikize.
Iko hivi.
Ndio.
Prawns akiwa kilo 10 ukimenya unapata kilo 5.
Sasa huyu kilo moja ukimenya nitapata nusu, sikiza.
Kimenya kilo 1 unapata nusu. Lakini madini yake yalikuwa humu.
Madini yani.
Mimi nakwambia utaanza kuongea kuanzia leo hadi kesho, unatoka jasho tu unashika mic na mzee wangu, wewe unafurahi.
Kusanyia hao. Kusanya bana. Ah. Mtu wenyewe toe risiti.
Chukua mfuko mdogo.
Tena mfuko mdogo.
Oyo.
Salamu alaikum. Hapo akaanga, mtango. Kwani kuna kangwa
Ni maandalizi ya kukaanga samaki.
Yaani mimi nahisi nimeibiwa yani. Yaani unajua prawns nikiendaga huku barabarani unanunua 200 200. Kwa tukihesabu hao mbona kama 2000 lakini mzee 40,000. Hebu twende, washakaangwa. Kwa hapa nanyunyizia ndimu, liwa.
au tayari shaka mmoja.
Hadi samaki hapo tayari.
Eh, au tunamalizia.
Pilipili imefika. Ya Mungu zinga maliza 20. Nzuri. Sijaona samaki na mnofu kama huyu.
Kibua, au kibua
Kwa tamu sana. Hapa inabidi turudi tena.
sasa hapo hujaweka na pilipili kidogo ndio test zaidi.
Bwana, nashukuru Mungu tumeshamaliza kupata samaki wetu, tushakaanga na yani tushawabeba, wapo hapo nyuma. Kwa hiyo hapa tunaelekea Coco Beach.